Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba Israel ikiwa na mojawapo ya majeshi ya kisasa zaidi na mifumo ya ulinzi ya hali ya juu zaidi duniani, kwa nini imeonekana dhaifu mbele ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Iran? Je, ulimwengu unashuhudia mabadiliko ya nguvu katika eneo la magharibi mwa Asia? Baada ya kukombolewa eneo la kusini mwa Lebanon mwaka 2000, kiongozi wa mojawapo ya harakati za kikanda alisema sentensi ya kihistoria. Alisema Israeli hii yenye zana za kivita za kisasa na silaha za nyuklia, wallahi ni dhaifu zaidi kuliko utando wa buibui.
إن إسرائيل هذه التي تملك أسلحة نووية وأقوى سلاح جو في المنطقة، والله هي أوهن من بيت العنكبوت، والله هي أوهن من بيت العنكبوت.
Sentensi hii ilikaririwa mara nyingi kwa miaka kadhaa na imekuwa nembo ya kutoa changamoto kwa nguvu ya Israeli. Swali linalojitokeza hapa ni kwamba kwa nini sentensi hii ambayo inaonekana kuwa nyepesi sana imeifanya Israel na viongozi wake wazame sana kwenye fikra na mawazo? Israel daima imekuwa ikijulikana kama dola lenye mfumo wa juu zaidi wa kijasusi na ulinzi duniani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa akisisitiza mara kwa mara kuwa Israel imeundwa kwa chuma na feleji na iko imara. Lakini je, madai haya yana ukweli? Je, Israel imeweza kushinda changamoto za kiusalama kutokana na mifumo yake ya ulinzi au mifumo hiyo inasumbuliwa na mapungufu na madhaifu makubwa? Katika miaka ya karibuni kumesajiliwa kesi kadhaa za kushindwa Israel kiusalama na kijasusi. Mashambulizi yaliyofanywa na makundi ya mapambano ya ukombozi ya kikanda dhidi ya utawala huo haramu yameonyesha mara kwa mara kwamba Israel haina uwezo wa kutazamia au kuzuia vitisho dhidi ya utawala huo. Kwa mfano, operesheni tata iliyofanywa tarehe mosi Oktoba mwaka 2024 na vikosi mbalimbali vya mapambano vya kikanda ilionyesha kwamba mifumo ya kisasa ya ulinzi haina uwezo wa kukabiliana na vitisho vyote. Vilevile, vyombo vya habari vya kimataifa vimeripoti kwamba zaidi ya asilimia 90 ya makombora yaliyorushwa kutoka Iran yalivuka mfumo wa kujikinga na makombora wa Israel na kupiga shabaha ndani ya ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Aidha, kesi kadhaa za kujipenyeza kwa ajili ya ujasusi zimeripotiwa ndani ya Israel na baadhi ya kesi hizo zimepelekea kufanyika mashambulizi makini yaliyolenga shabaha kwa usahihi dhidi ya maafisa na malengo muhimu ndani ya Israel. Operesheni hizi za kijasusi ndani ya Israel zimeweka wazi udhaifu wa mfumo wa usalama wa utawala huo. Wachambuzi wengi wanaamini kwamba kushindwa huku kunaonyesha haja ya marekebisho makubwa ya miundo ya usalama ya Israel. Kuba ya chuma Iron Dome na mfumo wa ulinzi wa Arrow, ambayo ni mifumo muhimu zaidi ya ulinzi ya anga ya Israel, imeweza tu kuzuia makombora katika baadhi ya matukio. Hata hivyo, mashambulizi ya hivi majuzi ya Iran katika fremu ya operesheni ya Ahadi ya Kweli yamefichua udhaifu wa mfumo huo. Makombora ya kisasa yaliyorushwa na Iran na vikosi vingine vya mukawama yameweza kuvuka salama mfumo huo wa ulinzi wa anga wa Israel na kulenga shabaha kwa usahihi ndani ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kushindwa huku mtawalia kumewafanya wachambuzi wengi wafikie hitimisho kwamba mifumo ya ulinzi ya Israel ina mapungufu makubwa licha ya madai na propaganda zote zinazotolewa na Israel na washirika wake. Wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba teknolojia mpya na tata zaidi za kijeshi, hususan makombora ya balestiki na ndege zisizo na rubani, zinaweza kuwa tishio kubwa kwa mifumo ya ulinzi ya Israel. Je, ni kweli Israel ina nguvu kubwa kama inavyodaiwa? Kufeli kwa hivi majuzi katika mifumo ya ujasusi na ulinzi kunaonyesha kwamba utawala huo unakabiliwa na changamoto kubwa mbele ya vitisho vipya. Wewe mwenyewe una maoni gani? Je, mifumo ya ulinzi kama Iron Dome, Arrow na kadhalika inaweza kukabiliana na vitisho vya hali ya juu zaidi?
Tutumie maoni yako na ufuatilie video zetu zinazofuata.